Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, leo nataka nimzungumzie Sheikh wetu Sheikh Mazinge na kauli zake alizozitoa kuhusu Askofu Gwajima. Sheikh Mazinge ametufundisha jambo la msingi sana kwamba amani ya Tanzania ni ya wote na viongozi wa dini wanapaswa kusimama pamoja kulinda amani hiyo. Sheikh Mazinge hakusimama kwa ajili ya kumjibu mtu, bali alisimama kwa ajili ya taifa. Alituonyesha kwamba tofauti za dini hazitakiwi kuwa chanzo cha mafarakano. Badala yake, viongozi wa dini wanaposhirikiana wanatuma ujumbe kwa wananchi wote kwamba amani ni jukumu la kila mmoja. Hivyo akasema wazi kuwa tusipuuze mambo yanayoweza kuharibu mshikamano wetu. Viongozi wa dini lazima tuungane, tuhubiri amani, tuhubiri mshikamano, kwa sababu tunataka Tanzania ibaki kisiwa cha amani. Hivyo ndugu zanguni, maneno haya ya Sheikh Mazinge ni ya kuzingatia sana. Tunajua Tanzania yetu imebarikiwa kuwa nchi yenye dini nyingi, lakini bado tunaishi kwa heshima na mshikamano. Hili ni jambo la thamani kubwa ambalo tunapaswa kulilinda, kwani Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema ya kwamba wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ya kwamba shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu nyote wala msifarakiane. Ndugu zangu ni Waislamu, Sheikh Mazinge alipozungumza juu ya Gwajima alitupa ujumbe kwamba amani ni urithi wa vizazi vyetu wote. Tunataka kuishi salama bila hofu, bila vita, bila chuki. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema ya kwamba mwenye kuamka salama kati ya watu wake, mwili wake ukiwa na afya na akawa na chakula cha siku, basi hiyo ni kama amemilikishwa dunia nzima. Maana hadithi hii ndugu zanguni inatufundisha kwamba amani ni sawa na kumiliki dunia yote. Kama hadithi hii inatufundisha kwamba amani ni sawa na kumiliki dunia yote. Kwa hiyo hii ndiyo sababu ya Sheikh Mazinge alisisitiza mshikamano na kushirikiana viongozi wengine kama Askofu Gwajima. Hivyo ndugu zanguni, Sheikh Mazinge ametupa funzo kubwa. Viongozi wa dini ni taa za jamii. Wanaposhirikiana wanatuonesha sisi wananchi njia ya mshikamano. Hivyo basi sisi wananchi pia tunawajibika tusiwe chanzo cha kugawanya dini au kueneza maneno ya chuki. Badala yake tuwaunge mkono viongozi wetu, tuhubiri upendo na tulinde amani yetu, nchi yetu. Tulinde amani ya nchi yetu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an ya kwamba waqulu linasi husna, manake ni kwamba nasemeni na watu maneno mazuri. Kwa hivyo ndugu zangu ni Waislamu, Sheikh Mazinge ametufundisha kwa vitendo kwamba mshikamano wa kidini ni ngao ya taifa. Askofu Gwajima na viongozi wengine nao wakisimama na kusema juu ya amani, basi ni wajibu wetu sisi wananchi kuunga mkono. Ni wajibu wetu sisi wananchi kuunga mkono. Tanzania yetu ni nyumbani kwa wote, iwe Muislamu, Mkristo au dini nyingine, Tunataka amani, tunataka mshikamano na tunataka heshima. Kwa hivyo ndugu zanguni, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aifanye nchi yetu hii iwe nchi yenye amani na utulivu na nchi zote za Waislamu pia. Ndugu zanguni Waislamu, hii ni channel ya Nurdin Media. Ikiwa bado hauja subscribe, basi gusa alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe ukipata video mpya na dua mpya, habari zinazohusu Uislamu na mambo ya amani. Subscribe ili usipitwe na mambo yajayo katika chaneli hii ya Nurdin Media. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره.